Lakini kimsingi ni muhimu sana kuangalia tabia ambayo ni character, alafu na capacity, uwezo wa kuchukua majukumu, kwa sababu ndoa ni majukumu zaidi.
Sasa
Ile ndoa yenyewe, ndoa ina nafasi, ina sehemu ndogo, ile enjoyment, sherehe ya ndoa, so to say, sherehe ya ndoa nafasi yake ni ndogo, lakini majukumu yana sehemu kubwa sana na tabia njema ina sehemu kubwa sana. Kwa hiyo utasherekea vizuri hiyo ndoa kama majukumu na tabia vimewekwa sawa, na sherehe itakuwa nzuri sana. The opposite is also true. Tabia ikiwa na mgongano, mkasuguana, majukumu hayaendi, mioyo itakuwa imekuwa imejazwa uchungu, mioyo inakuwa mizito, na mioyo ikishakuwa mizito hamwezi kutamkiana mema, hamwezi hata romantic language inapotea.
nakuwa mizito.
Sawa? Kwa hiyo marriage inakuwa full of stress, na hiyo ndoa ikishakuwa full of stress namna hiyo, ni madonda ambayo mnawekezeana, leo kidonda, kesho kinatibuliwa, kidonda, kidonda, kidonda. Ndoa hiyo itadumu kwa sababu tu ya fakta moja, sio kwa sababu ya uvumilivu. Kuna mzee mmoja, siku moja tulienda kwenye sherehe ya harusi. Mzee mmoja akapewa kusalimia pale, akashukuru sana Mungu. Alisema hivi, naomba nimkote. Akasema, mimi sasa hivi na miaka 36 ya ndoa yangu, namshukuru sana Mungu. Vijana ambao nilikuwa nimekaa nao kwenye meza wakaniangalia, sema, dokta, una neno lolote hapo? Nikasema ninalo, lakini sio la kusema kwenye mic. Underground nikawanongoneza. Miaka 36 ya furaha au uvumilivu? Sasa huyo mzee sikuweza kumwambia ili aweze kunijibu. Issue sio miaka mingapi. Issue ni to what extent did you enjoy life? Did you live the life to the fullest? Kwa sababu ndoa Mungu alivyoitengeneza, maana kubwa ni furaha. Kama una furaha kwenye ndoa yako, hata kama umevumilia miaka 80, ni gereza ambalo umelibeba miaka 80. Kwa hiyo tutakachokusifia wewe sio ndoa, tutasifia kwamba wewe ni mvumilivu sana. Tutakupa cheti cha uvumilivu. Kwa sababu ni kipawa, na hicho kipawa sio cha kwako, ni Mungu amekujalia. Kwa hiyo usijisifie, mshukuru Mungu.
Sasa
Na hivyo vipawa ni kama talanta, sio kila mtu anapewa. Na kila mtu anapewa talanta zake.
kabisa. Ah, okay. Kwenye ndoa kuna mengi.
Kuna mengi, na sio tu kwamba kuna mengi, lakini ni sisi wenyewe. Majanga mengi na matatizo mengi yamesababishwa na waliotukuza au walezi wetu, yamesababishwa na sisi wenyewe, kwa sababu kwenye choice tunafanya makosa sana, hasa wanaume. Mimi na marafiki zangu ambao nawajua, sababu mimi nina mtandao mkubwa wa wasomi. Siku moja tulikutana kijiwe fulani hivi, marafiki kama 20. Kati ya wale 18 walisema, nilikuja kugundua kwamba nimekosea baada ya miaka 3 ya ndoa. Lakini yuko kwenye ndoa, anashindwa kuchukua maamuzi magumu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ataishi akijua kwamba nimekosea, yumkini mpaka kifo kiwatenganishe. Lakini hicho kifo pia viko vya aina mbili. Ile Wakristo ambao tunasema mpaka kifo kikutenganishe ni kweli. Mimi niliandika article moja na rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Job Mkama. Mwaka jana tuliandika article, academic article, tukaipeleka Marekani kuwa publicized. Tuliandika hivi: the separation by either divorce or death. Manake nini? Kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo cha Mungu na kifo cha kutengenezwa na mwanadamu. Kwa ile ambayo nasema kwamba mpaka kifo kikutenganishe, sio lazima kwamba unakufa kwa sababu siku zako zimeisha. Saa nyingine unaweza ukauawa ili mambo yakae, ili mtengane.
Mtengano.
Kwana tukuona ile ya Kigamboni ile jamaa aliua mke wake, kwa kwenye news all over.
Yeah. Hizo ziko nyingi sana.
Ziko nyingi sana. Lakini kwa nini tufike huko? Kwa nini tufike huko? If it doesn't work completely, ni uchungu, hasira, visasi. Why? Kwa nini tufike huko? Za kuambiwa changanya na za kwako, alituambia Kikwete.
Changanya na Alafu ni kweli, kwa nini uendelee kukaa kwenye mahusiano au kwenye ndoa ambayo unaona kabisa hii haiwork?
Doesn't work.
Yaani hata ukajaribu kwenda kwa wanasaikolojia, hata kwa wazazi, kwa wazee, kanisani, msikitini, kama haiwork, yani it doesn't really work.
Doesn't work.
Sometimes inabidi tukubali kwamba hii sio na nisilazimishe.
Kubali ukweli. Yes. Si lazimisha.
Na nadhani huwa inatokea ni kwa sababu huwa tunaangaliaga wa nje watasemaje.
That's right. Na I'm sorry to say this, Watanzania wengi tuna culture fulani hivi ya unafiki unafiki. Lazima niseme ukweli, I can defend this. Watanzania wengi ni wa ndio, sio, sio, ndio, sio, ndio, sio, straightforward. Hawako hivyo. Watanzania walio wengi, mimi nishakataa utamaduni huo. Unakutana na mtu anapata shida sana kwenye ndoa yake, lakini anajiuliza hivi watanielewaje?
Yeah.
Wazazi, nilifanya counseling moja on air Clouds mwaka juzi. Mvulana mmoja alikwenda Marekani akiwa na mchumba wake, ameshatoa na mahali kila kitu, lakini ameenda Marekani kikazi miezi kama 4 hivi, anarudi anakuta fiance wake ameshapata mimba, mimba ambayo sio ya kwake. Kumbe yule fiance wake alienda kuamsha kiporo na boyfriend wake wa zamani alikuwa naye ofisini. Kwa hiyo maana yake anataka kumbambikizia hii mimba yule mvulana ambaye anataka kumuoa aingie nayo kwenye ndoa. Jamaa akastuka. Lakini baada ya kustuka aenda kuambia wazazi wake wa kumzaa na wazazi wa binti, wakakaa vikao, wakasema itakuwa aibu. Watu wameshatoa hela za harusi na ukumbi, kila kitu na pilau tumeshalipia. Mwanangu, samehe tu uendelee. Nataka kumuuzia mbuzi kwenye gunia.
Akakubali.
Akanipigia mimi. Nikamuuliza maswali matatu. Bado unampenda huyo msichana? Akasema no, straightforward. Unaona tone na sauti anavyojibu unajua ni kweli. Cha pili nikamuuliza, uko tayari kumuoa huyo msichana? Akasema hapana. La mwisho nikamwambia, uko tayari kumwamini huyo msichana? Akasema hapana. Nikamwambia hivi, moyo wako unasemaje? Akaniambia sitaki hiyo ndoa. Nikamwambia usimsikilize babako wala mamako. That's your life.
So true.
Pilau ilimwagwa. Ndoa haikufanyika kwa ushauri wangu.
The XO.